Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV? Mimi naitwa Joakim Mushi, Kapteni Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nipende kukukaribisha katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha mitaa yetu. Na leo hii tumetembelea moja ya mtaa maarufu jijini Dodoma. Hapa panaitwa Chuo cha Mipango, na kubwa zaidi tumemtembelea jamaa yetu ambaye ana kampuni yake inaitwa Tamba Mulugamba. Tutaenda kujua anajishughulisha na nini ama hii kampuni imebezi kwenye nini. Mimi sina mengi, lakini mitaa ina mengi. Nikukaribishe tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, kama nilivyokujuza hapo awali, leo hii tumemtembelea ndugu yetu mwenye kampuni kubwa Tanzania ambaye kwa sasa hivi ukitaja jina la Tamba Mulugamba, kila kijana, kila Mtanzania anajua umezungumzia nini. Na kama ilivyoada, mnaona niko na CEO wa kampuni hii, ataielezea dhumuni, malengo na wamebezi kwenye vitu gani. Mimi sina mengi, lakini CEO wa Tamba Mulugamba ana mengi. Ebana CEO, habari?
Salama tu, kwema kama kawaida.
Kwema kama kawaida.
Karibu sana Tamba Mlugamba General Supply.
Da, asante. Asante sana ndugu yangu. Kwa mtu ambaye kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye anasikia jina la kampuni ya Tamba Mlugamba General Supply kwa mara ya kwanza,
Ndiyo ya kwanza.
ajue mnajihusisha na nini ama mmebezi kwenye vitu gani?
Okay. Kwa yule mtu kwa mara ya kwanza anayesikia Tamba Mlugamba General Supply ni kampuni ambayo inajihusisha na kufanya tenda za serikali na pia mambo ya printing. Maana yake nazungumzia printing za aina zote. Kwenye tenda za serikali maana tunatumia mfumo wa NETS. Kwa watu ambao kidogo wanaujua, tupo hapo. Na kikubwa zaidi ambacho tumedili sana kwenye NETS ni kusupply hardware materials ambazo sisi tuna leseni kadhaa ambazo zinaturuhusu kufanya hicho kitu, tuna vigezo na tenda tunazifanya na tunazipata, tunashukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Okay. Kwa mtu pia angetamani kujua kampuni ya Tamba Mulugamba ilianzishwa mwaka gani?
Kiuhalisia Tamba Mlugamba imeanza 2018, lakini kuanza kufanya kazi rasmi kutambulika katika sheria za Tanzania imeanza kutambulika mwaka 23.
Okay.
Na kufanya kazi rasmi tumeanza mwaka huu mwezi wa 3, lakini tulipofikia tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Okay. Okay. Mkuu, tunaamini kwamba Tanzania kuna makampuni mengi design kama yenu.
Ndio.
Mmejipanga vipi kujitofautisha nyie na makampuni mengine?
Sisi kwa upande wetu tunajitofautisha kwa ufanyaji kazi mzuri, uaminifu na kwa muda maalum ambao unapaswa. Sasa nikija kwenye NETS wanazingatia sana muda. Wakikwambia kwamba kazi hii siku fulani inabidi iwe imekamilika, basi hakikisha imekamilika. Na sisi tunaendelea kuzipata hizi tenda nyingi kwa sababu tunazifanya ndani ya muda hata ambao kuliko deadline ambayo umetuwekea sisi tunakuwa tumeshamaliza kazi. Huo ndio tofauti mkubwa tulionao na kampuni zingine.
Okay. Kwa sasa teknolojia ime take over maeneo mengi. Nyie mmejipangaje kusambaza bidhaa zenu kutumia teknolojia?
Sisi kwa kutumia teknolojia kwanza tuna akaunti za Instagram, Facebook na pia tuna website ambayo baada ya mwisho wa kipindi tutashare, watu watatembelea waweze kuiona akaunti yetu. Na tunajitangaza kule kuonyesha kila kitu ambacho tunakifanya. Hasa kama nilivyoongea kwenye masuala hardware material na mambo ya printing, maana yake hapo logo designing, graphics designing, 3D, mabango, banners, zote hizo sisi tunazifanya kwa wakati.
Okay. Okay. Tunajua Dodoma sasa hivi ni jiji. Dodoma ni kubwa.
Kabisa.
Kwa mtu labda yupo zake mkoani, yani kwamba anamaanisha hii kampuni ya Tamba Lugamba ipo tu Dodoma ama iko mikoa yote?
Kwa sasa Tamba Mlugamba inajihusisha mikoa miwili, Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Kwa Dodoma tupo hapa Mipango, kwa Dar es Salaam tuko Sinza kwa Remi.
Okay.
Tunapatikana pale na kazi zetu ni zile zile.
Okay. Vipi sasa kwa kijana ambaye anatamani labda ashe, anatamani labda na yeye awe ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Tamba Lugamba, ni vigezo vipi inabidi yazingatie?
Kwetu sisi kwanza kiukweli tunawakaribisha kuja kututembelea na kujua au kutaka kujiunga. Vigezo ambavyo sisi tutavihitaji ni lazima awe ana qualification ambazo sisi tunahitaji, maanake elimu katika vitu ambavyo sisi tunavifanya. Awe kabisa na amemaliza either degree ama elimu yoyote, lakini kwenye upande wa hizi graphics design ambazo ndo zinahitaji sana, na kwenye mfumo mambo ya IT tutawashirikisha hata wale ambao wamesoma IT kwetu wanafaa zaidi.
Okay. Bwana Mlingi, kwenye biashara kuna faida na hasara. Tuanze upande labda wa faida. Ni faida zipi ambazo mpaka sasa hivi kama we CEO wa Tamba Mlugamba ambazo tayari mmeshapata kupitia kampuni yenu?
Faida kiukweli tunazipata, tunaendesha maisha yetu ya kila siku, hiyo ndio faida ya kwanza. Mambo madogo madogo, changamoto ndogo ndogo zilizokuwa nasumbua mimi na familia yanaisha, na watu wengine wote ambao wanatuzunguka.
Okay.
Kiukweli faida ipo, tunaiona na maisha yanaendelea.
Okay. Naona. Sawa. Umezungumzia upande wa faida. Vipi kwenye upande wa hasara?
Hasara zipo, sidhani kama kuna biashara haina hasara. Hasara zipo, na hasara ambazo sisi mara nyingi sana tunazipata ni uharibifu wa material tunapoyatoa kutoka dukani kuyapeleka site. Hapo nazungumzia hizo hardware material. Hasara hizo tunazipata na hatuna namna, kwa sababu ni tenda serikali, wanahitaji bidhaa iliyo kamili, na ubora ambao unafaa. Kwa ikitokea vitu vimevunjika na nini, hizo ndo hasara kwetu sisi. Kwa hiyo itabidi tu tukave ili tuweze kupata malipo yetu, lazima tuhakikishe kila kitu kipo sawa.
Okay.
Na serikali wamenyoka sana, lazima kuna vitu vyao vikamilishe ndivyo uweze kupata malipo yako.
Sahihi. Bwana CEO, hili jina la Tamba Mulugamba, kwanza jina lenyewe ni kubwa. Ilikuwaje mpaka ikawa Tamba Mulugamba?
Tamba Mlugamba bana ni jina ambalo tumekaa nalo muda mrefu, tumelifikiria, tumelitoa kidogo huko mwisho mwisho karibu ya nchi huko. Tunaweza sema lina asili kidogo ya Kirundi na watu pale mpakani mpakani pale.
Okay. Sasa kwa Kiswahili, yani kwa sababu hii ni Kilugha bila shaka, kwa Kiswahili lina maana gani?
Kwa Kiswahili lina maana ya kwamba mtu sawa, ambaye tuseme kama chifu, mkuu wa chifu ambaye ameshindikana kwa namna yoyote ile, yani huwezi kumsogelea, huwezi kumgusa.
Okay.
Basi yani kama ni familia ya kifalme, basi huyo ndo prince mwenyewe ambaye haruhusiwi kuguswa.
Okay. Kwa hiyo hata mimi naweza nikajiita Tamba Mulugamba.
Hapana, wewe huwezi kujiita Tamba Mlugamba. Tamba Mlugamba tayari tunayo.
Au sio? E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kama mnavyoona tunapiga story na kufahamu vitu vingi ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu. Yaani unaposikia Tamba Mlugamba usichukulie kawaida. Ushaambiwa hili jina limetolewa huko kwa mababu, yani maana yake huyu kijana hata ufanyaje huwezi kumgusa, huwezi kufanya chochote, sana sana utajichosha. Kwa kumalizia CEO, waambie watazamaji wetu wa FGA TV maneno mawili matatu ya mwisho.
Ndio. Watazamaji wa FGA, napenda sana kuwakaribisha Tamba Mlugamba General Supply muweze kufika hapa tuweze kujua huduma ambazo tunazitoa, huenda na nyinyi mkapenda tukawapatia huduma yenye ubora na uhakika mzuri kabisa. Tuko hapa mambo ya printing, tunafanya printing za aina zote, sawa, ma t-shirt, mabango, hizo banners, flyers, umeona vipeperushi mbalimbali, mabango makubwa yale yote tunayafanya. Picha mbao ambazo kwa sasa ndo zinapendwa sana kwa sisi pia tunazifanya, passport size zote. Na kwenye upande wa registration tunajihusisha na mambo ya usajili wa makampuni, makampuni ya biashara, business name na kukata leseni zote za biashara. Kwa hiyo kama kijana wewe leo hii upo hapo mtaani unatamani kupiga hatua mojawapo ama unataka utambulike kwenye biashara yako kisheria, basi tunakaribisha Tamba Mlugamba General Supply, tupo tutakusaidia. Na felicitation zote za TRA tupo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo ningependa mkaribie, na walioko Dar es Salaam karibu Sinza kwa Remi pale, utakutana na director mwingine yuko pale, utapata huduma ambayo unaipata hapa Tamba Mlugamba General Supply Dodoma. Karibuni sana.
Siku zote unaambiwa hivi, usihangaike kuwawinda vipepeo, bali tengeneza bustani yako na vipepeo watakuja tu. Hii maana ina maana kubwa kwa Tamba Mlugamba, kwa maana kwa sasa anatengeneza bustani yake na vipepeo Ndio nyinyi watazamaji wetu wa FGA TV, popote ulipo, kama umetusikia, kama unatuangalia, karibu hebu Tambamulugamba ujipatie service zote ambazo wewe huwezi kuzipata sehemu yoyote. Lakini bila kusahau, sasa hivi biashara bila kuwa na mwanasheria, biashara haiwezi kudumu, yani biashara lazima itapotea. Hapa tunaye mwanasheria wa Tambamulugamba ambaye na yeye alikuwa na maoni yake, ama yeye pia alikuwa na kitu cha kushare na sisi, kwa maana vijana wengi tunakurupuka kufanya biashara, tunakuwa hatuna wasimamizi, hatuna wanasheria, baadaye tunakuja tunajilaumu sisi kama sisi. Hapa tutamsikiliza mwanasheria wa Tambamulugamba, yapi maoni yake na anatusii vipi vijana.
Kwa majina naitwa Christian Christopher Kapere, ni mwanasheria wa Tambamulugamba General Supply Limited, ambapo leo tumekuja kuizungumzia kidogo kampuni yetu Tambamulugamba General Supply Limited. Kwa ufupi, mimi kama mwanasheria wa kampuni niseme kwamba kampuni ilianza mwaka 2018 ambapo mwanzilishi alianza kwa kusajili jina, tulisajili kwenye mamlaka husika jina hilo mwaka 2018. Lakini baadaye, baada ya kuona kazi zilizokuwa zinakusudiwa zinaenda vizuri, mwezi Machi 2025 tukaamua kuisajili rasmi kutoka kuwa kwenye jina la mmiliki binafsi, yani sole proprietor, tukaamua iwe kampuni. Kwa hiyo Machi 2025 mamlaka husika inayosajili makampuni kwa maana ya BRELA ikawa imesajili hii kampuni na tukapatiwa namba za usajili ambazo ni 18 31 54 39 7. Hizo ndizo namba za kampuni, lakini kampuni hii inatekeleza zile objectives, majukumu yake ambayo tumetamka kwamba tutayatekeleza. Tunapokuwa tunayatekeleza, tunahakikisha kwamba tumezingatia masharti yote ya kisheria. Kwa mfano, tenda zote tunazotekeleza kama kampuni tunafuata sheria za nchi zinasemaje. Kikubwa zaidi, sheria zinazohusika na upatikanaji wa zabuni. Zabuni zenyewe tunaziomba kupitia mfumo wa NeST ambao ni maelekezo ya serikali. Tunafanya ushindani na waombaji wengine. Tunamshukuru Mungu, kampuni inaendelea vizuri, tunapata tenda kila kukicha na tunazitekeleza bila kuacha shaka kwa wateja wetu ambao wamekuwa wametupa hizo kazi. Kazi tunazozifanya ni kadha wa kadha. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba tunatoa huduma za kusambaza vifaa vya ujenzi, huduma za catering services kama una matukio ambayo unahitaji kumpata atakayesambaza huduma ya chakula, tunatoa hizo huduma. Lakini tunatoa huduma za usafi kwenye taasisi za umma, taasisi binafsi, taasisi zozote. Ama kama we ni mtu binafsi lakini unahitaji huduma ya usafi kuiajiri kampuni yetu Tambamulugamba, tunatoa hizo huduma. Huduma za kurudufu ama printing services, tuna print vitu mbalimbali, t-shirt, nyaraka na vitu ambavyo viko kwa mfumo wa kuwa designed, tunafanya printing. Lakini kuna graphic design, kama una mabango, t-shirt, una matukio, unataka flyers, unataka chochote ambacho kinataka utaalamu wa graphic design, hizo huduma pia zipo. Bila kusahau na huduma za ICT. ICT kwa maana huduma za teknolojia, tunatoa huduma za internet cafe kama internet cafe nyingine mnavyoijua, huduma utakazozipata na kwetu utakuja uzipate. Lakini kusajili makampuni ni huduma ambayo wataalamu wetu wa idara ya TEHAMA wanatoa. Kusajili majina ya kampuni kama unataka iwe ni majina ya biashara, kama unataka iwe ni jina lako binafsi ama biashara yako kuisajili kuwa jina la biashara ya kampuni, tunasajili. Na vitu vingine ambavyo idara ya TEHAMA ukiwa unahitaji huduma ama ushauri utakuja kwenye ofisi zetu. Pamoja na hayo, Tambamulugamba haifanyi kazi peke yake. Inaendelea kujipatia washirika mbalimbali ambao tunatanua wigo wa kujiunganisha na makampuni mengine ili tuweze kufanya kazi kwa upana hapa Tanzania. Kwa mfano, kwa uchache nitaje kampuni ya Wide Business Company Limited iliyoko Dar es Salaam, tuna ushirika nayo, tunashirikiana kwenye baadhi ya kazi. Kuna kampuni ya Bubale Filling Station ambayo iko mkoani Kagera, ambayo inahusika na usambazaji wa huduma ya mafuta kwa maana ya petrol na diesel, tuna ushirika nayo.
Na kampuni zingine ambazo kwa kweli tunaendelea kukaa na kuzungumza kuona kama tutaingia ubia nazo kwenye ventures mbalimbali. Kikubwa, Tambamulugamba General Supply Limited tunafanya huduma zetu kwa kuzingatia sheria za nchi zinataka nini. Hakuna kazi yoyote ambayo itaenda bila kupita mikononi mwa idara ya sheria kuichuja, kuona kwamba tumekidhi matakwa ya sheria za nchi. Na hata hivyo, sehemu kubwa iko kwenye kushindania zabuni. Tunahakikisha kwamba vigezo na masharti vilivyowekwa kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya zabuni husika tunavichuja na tunajitanabaisha kuhakikisha kwamba tunashindana na tunapata. Zaidi ya yote, idara ya sheria inaendelea kuhakikisha kwamba kampuni inazingatia matakwa ya sheria za nchi kwenye utekelezaji wa majukumu yake, na tuko tayari kuendelea kuwa kampuni shindani na yenye ufanisi mkubwa hapa nchini. Nihitimishe kwa kuendelea kumpongeza CEO wa kampuni ambaye kila wakati anahakikisha kwamba kampuni inapiga hatua. CEO mmoja ambaye kwa majina halisi anaitwa Gabriel Madinda ni CEO mahiri ambaye kila siku anaendelea kuangalia tufanye nini ili kampuni isonge mbele. Tunampongeza sana, lakini tunamshukuru pia kwa ushirikiano anaouonesha kwenye idara tendaji za kampuni. Baada ya kusema hayo, niwashukuru FGA TV kwa huduma yenu, na tunatumai kwamba Tambamulugamba mtaendelea kuinadi na kuiongelea vema huko mwendapo ndani na nje ya Tanzania kupitia masafa yenu. Asante.
Ibana mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani umeshajua mengi kuhusu Tambamulugamba. Sijui nimepatia ama nirudie. Tambamulugamba, CEO kaongea, mwanasheria kaongea. So mimi sihitaji kuongeza chochote. Kubwa zaidi tu ni kuambie endelea kufuatilia kipindi cha mitaa yetu ndani ya FGA TV, na siku zote unaambiwa hivi, paka mwenye akili hamli panya mwenye mimba. Narudia tena, paka mwenye akili hamli panya mwenye mimba. Naitwa Joakim Mushi, Kapteni Mushi, ama baba zenu ama mtangazaji. Ni hayo tu, bye bye.